Vitu tuwatunze watoto, tuwalee watoto, tuwape malezi mazuri watoto, tuwapunguzie mizigo, mboga mboga, mifuko pale sokoni, watoto waende shule. Watoto saizi mwezi wa 12 ni muda wa kuwaandikisha watoto, lakini mwisho wa siku hamuandikishi, mnasema huyu bado miaka 6 mtoto anapokelewa shuleni. Shuleni nataka mpeleke na miaka 8, pelekeni watoto shuleni wakasome. Asante, naomba niwalete watu wa msaada wa kisheria.
Wamekuwa wakituletea pale kituoni watoto wanaokotwa. Mfano, tuliletewa mtoto ameokotwa, ametokea Kipera, lakini amekuja kuokotwa Bomba Mbili. Mzazi anakuja siku ya pili, anasema huyu mtoto ni kawaida yake kuondoka nyumbani bila kuaga. Hilo sio jukumu la mtoto, ni jukumu letu wazazi kujua watoto wanacheza wapi, kujua mtoto amekula nini, yuko wapi. Kuna wakati mwingine watoto wanakutana na watu wenye tabia mbaya. Sasa hivi dunia haiko vizuri, dunia imeharibika. Unamwacha mtoto anaenda kucheza kusikojulikana, mwisho wa siku mtoto anabakwa au analawitiwa. Lakini tusipokuwa karibu na watoto, watoto wanashindwa kusema. Kuna watangulizi waliongelea masuala ya mtandao. Nitolee mfano, kuna shule moja nilienda kutoa elimu. Baadaye.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mohamed Yasin Isa Milanzi, ni mwenyekiti wa kampeni ya SMAUJATA, ikiwa na maana kwamba shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania. Hicho ndicho kirefu chake. Lakini sambamba na hilo, mimi nimeongozana na wenzangu ambao tupo kule nyuma, lakini ambacho niko mbele hapa kwa ajili ya kutoa mada ama kuendeleza pale ambapo Afande Mgumba ameishia, kwa sababu alichokizungumza yeye ni yale yale, isipokuwa na kwenda na mwendelezo wake. Kama mmemsikiliza vizuri, amezungumzia maana ya ukatili. Sambamba na hilo, ameenda kugusia aina za ukatili, ijapokuwa kuna baadhi kaniachia mdogo wake niendelee. Sasa hizo ambazo kaziachia naendelea nazo. Ndugu mgeni rasmi, wanachama au wananchi waalikwa, zipo aina nne za ukatili. Ya kwanza ni ukatili wa kingono, ya pili ni ukatili wa kisaikolojia, ya tatu ni ukatili wa kiuchumi na ya nne ni ukatili wa kimwili. Tukizungumzia ukatili wa kimwili, tunazungumzia ule ukatili ambao unakwenda kudhuru mwili na kumpelekea maumivu yule ambaye anatendewa ule ukatili. Lakini pia ukatili huu wa kimwili unakwenda kuhusisha kipigo, kuchoma mwili na moto, kumchoma mtu na vitu vyenye ncha kali, nyembe, sindano na kadhalika. Sambamba na hilo, tunahusisha katika hili kumnyonga mtu kwa kutumia kamba ama kumkaba kwa mikono. Huo ni ukatili wa kimwili ambao unakwenda kupelekea maumivu katika mwili wake, lakini pia si maumivu, muda mwingine hadi kifo kinaweza kumkuta mtu kwa ukatili huo wa kimwili. Sambamba na ukatili huo, upo ukatili wa kiuchumi. Hii ni aina nyingine ya ukatili. Ukatili huu ni ule ukatili ambao unakwenda kumnyima mtu fursa ya kwenda kuuendea uchumi, ama inamnyima mtu uhuru wa kuuendea uchumi, inamnyima mtu fursa ya kujitafutia kipato. Tuchukue mfano, tunaishi nyumbani, baba na mama. Huku majumbani kwetu kuna baadhi ya watu utasikia, wewe mke wangu nimekuoa ubaki ndani tu, swala la kujitafutia kipato halikuhusu, ni jukumu langu mimi. Hayo ni dhana ambazo watu wengine wanazo au ni mfumo dume ambao watu wanao. Kwa hiyo huo nao unakuwa ni ukatili wa kiuchumi. Sambamba na hilo, pia ukatili wa kiuchumi upo kama ifuatavyo. Unakuta kwamba mtoto wa kike hana haki ya kumiliki mali. Huu nao tunaochukulia kama vile ni ukatili wa kiuchumi, na hii nayo inaingia hata kwenye mirathi kwamba fulani anatakiwa arithi mirathi na mwingine asirithi. Huo ni ukatili wa kiuchumi. Lakini pia ukatili wa kiuchumi ukatili pia aina nyingine ya ukatili ni kama vile ukatili wa kingono. Ukatili huu tunasema kwamba ni ile hali kwamba aidha ya kumwingilia mtu regardless kwamba ni katika maungo yake ya mbele ama ya nyuma, bila kuzingatia haki au kuzingatia ridhaa ya mtu, kwa sababu ukifanya bila ridhaa ya mtu huo ni ukatili wa kingono. Kwa mfano, katika hilo kuna kauli mbili zipo hapo, ubakaji na ulawiti. Lakini pia ubakaji huu na ulawiti, hasa hasa kwenye ubakaji, hata wanandoa wanaweza kufanyiwa hivyo. Kwa mfano, sio siku baba hayuko sawa au mama hayuko sawa na mtu ajui kama anafanya ukatili. Wapo watu wengi. Kuna siku moja nimeuliza kina mama, tangu mmepata watoto wenu, nani ananiambia hajawahi kutukana?
Wakasema hakuna. Yaani lile tusi tu la kumtusi mwanao akasema hakuna, ina maana kwamba wote wameshawahi kuwatusi watoto wao. Sasa kuna wengine wanatusi bila kuchagua matusi, japokuwa tusi ni tusi. Kwa hiyo ukimtusi mtu, awe ni mtoto ama mtu mzima, moja kwa moja unakwenda kuathiri ubongo wake. Anajiuliza, hii tusi kwa nini kaniambia hivi, ile kwa nini kafanya hivi, tayari kisaikolojia unamharibu. Lakini pia
Zetu tukiishi kwa hofu ya Mungu, haitawezekana mjomba akamlawiti mjomba wake, mpwa wake. Haitawezekana baba mdogo akamlawiti mtoto wa kakake au mdogo wake. Haitawezekana binamu kumpiga mtoto wa binamu yake. Lakini kwa sababu tunaondoa hofu ya Mungu, tumeingiza kitu kinachoitwa ubinafsi katika yale maradhi ambayo tunaona ni hatari, uchoyo, tamaa mbaya, na muda mwingine inawezekana na matumizi ya vitu ambavyo sio sahihi, ikiwemo madawa ya kulevya na vinywaji ambavyo sio sahihi, yanapelekewa kutenda hayo yote. Kwa hivyo sisi kama wanajamii tunapasa kukemea tabia kwanza, mienendo ya tabia, ili kusudi tuweze kuondokana na ukatili ambao unafanyika dhidi ya binadamu wenzetu. Kwa hivyo, ndugu wananchi, tutoe rai tu kwamba la kwanza, kwa sababu jambo hili limeshakuwa kubwa na sasa tunatoka wazi, tunatoka hadharani tukilipigia kelele ili kusudi tujenge jamii yenye